Are watching the news desk. In other stories, Kakamega County residents have lauded President Ruto's move not to sign the finance bill to law. President Ruto wrote in a document addressed to the Speaker of the National Assembly that the bill will now be returned to Parliament with the recommendation that all its clauses be deleted. The residents said that the move by the president gives an assurance to the public that he listens to the plight of citizenry, especially the young generation that led the protests from the front.
Amefanya jambo la busara sana kuhakikisha kwamba yeye ameonyesha mfano mzuri kwamba yeye ni rais ambaye alipigiwa kura na wananchi wa Kenya na anaweza wasikiza na afuate yale ambayo wanalia.
Mimi nashukuru rais kwa kukataa kusaini hiyo kitu na kurudisha kwa bunge ili waende waangalie. Alafu ningemwomba tu angalie maslahi yetu kama vijana.
Kulingana na vitu zimetokea ni youths wengi hawana job, wengine wanahangaika tu. Sahii life ni ngumu, so jaribu kuangalia youths and support us.
Tumesema ni asante kwa kustep down na ku reject hiyo bill irudi kwa parliament iangaliliwe. Ndio tumefurahi sana, tunajua maisha itaendelea vizuri na biashara ya watu itakuwa salama na maisha yetu.
Nafurahia sana vile rais ametupilia mbali hiyo mswada. Tunaomba ya kwamba atengenezee Wakenya maisha ikuwe mzuri, Wakenya waishi maisha mzuri bila lawama.
Wabunge, endeni mkae chini mjue ya kwamba ile kitu mnaenda kupitisha inasaidia serikali yetu ya Kenya kwa njia gani.
Na maisha tayari ni ngumu. Shukisha unga, shukisha sukari, shukisha mafuta, nguo ongeza. Hiyo mimi naweza tembelea hii nguo, naweza tembelea hii nguo hata wiki mzima. Hii vitu yenye unaona sukari hii ndio mimi naendanga nayo kwa nyumba.